Baba tusomee.
Hapa nasema ukweli wa kuishi ndio msingi wa maisha halisi. Enyi viongozi wa serikali, vikwazo na upepo wa chanjo za korona, msichukulie poa, msicheze na maisha ya watu kwa dhamana ya vyeo vyenu. Dunia haiko mnavyofikiria. Serikali isipokuwa makini katika hili, laana hii haitawahusu wananchi, bali viongozi wa serikali watajihudhuru sana na wengine wao watapoteza maisha yao. Wito wangu kwa viongozi wa serikali, msitumie vyeo vyenu kujaribu kupitisha chanjo mashuleni bila ridhaa ya wazazi, na pia kama nanyi uhakika wa madhara hamyajui yatokanayo na chanjo, basi msilazimishe watu kuchoma chanjo kabisa, maana sisi wote ni watu wa Mungu, sio wa serikali.
Haya, mmesikia? Hizi hatua zilipita.
Post ipo
Yaani sio ipo wapi? Yaani magrupu mengi litembea mpaka wanajiuliza huyu anajiamini nini?
Instagram ipo eh?
Yaani acha tu Insta, yaani mitandao mingi, ma Telegram kote ilipita. Na wakati inatolewa watu walijua kabisa basi huu mwaka mimi hauishi. Na bahati nzuri mbaya, pana waziri hatutamtaja jina, akaacha mwili. Akaacha mwili kabisa. Pana mbunge wa Mtwara kama si Lindi akajiudhuru. Haijaenda sawa mpaka akaja mpaka wamejiudhuru kina nani hawa, kina Ndugai. Wakasana sisi aisee. Na wao mpaka wakachomoka. Hayo mimi niliyataja kwa sababu inafika hatua mashirika yanakuja yanahamasisha chanjo. Aisee, unajua Afrika ni nchi za ajabu sana, hasa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Unakuta kwamba waziri wa afya anakuwa sio daktari. Ndivyo inavyokuwa kwamba waziri wa afya sio daktari na hajui ya kidaktari, ila yeye amepewa dhamana, ametunukiwa cheo cha kisiasa. Hata nyumbani kwetu Ummy Mwalimu sio daktari, ni mwanasheria, ila ndo waziri wa afya. Kwa wakati mwingine kuna mikataba wanapoleta wale wakule wanasema sasa hapa inabidi tunawapatia milioni 500, tunaomba mtutangaze hii dawa ya malaria na chandarua. Wanatangaza kweli. Halafu hiyo milioni 500 walioitoa kwa Wizara ya Afya, unakuja unashangaa wanapiga mabilioni ya hali ya juu sana, kwa sababu wametangazia watu milioni 60, halafu mwisho wa siku wao wametoa milioni 500 tu. Hivi watu milioni 60 kwa milioni 500 wakigawana inakuwa shilingi ngapi? Mfano kwa sasa hiyo gawaneni. Unaweza kujikuta umepata shilingi 30, baadaye ukikalkulate kwenye milioni 60 ndio inakuwa milioni 500. Sasa 30 itasaidia jambo gani? Lakini umetangazia watu milioni 60. Mwisho wa siku taarifa zinakuja kwamba aha, hawa watu ni wavurugaji. Nadhani kuna wakati mwingine juzi tulipokuwa kwenye darsa, yule rafiki yetu kijana ambaye yeye ni mwanajadi mwenzetu ambaye ameoa au anakaa na mwanamke ambaye ametoka kwenye familia ya dini. Bahati nzuri wakati akitoa shuhuda hapa mlikuwepo. Dada wawili, ana wadada watatu na wakaka watatu. Wadada wawili ni masista wa kanisani kabisa, Roman Catholic. Madada wangapi? Wawili ni masista. Dada mwingine ana kanisa lake kabisa ya kirokole, ni askofu. Kaka zake wengine ni mapadri na wote wako nje. Wakati walipokuwa wakizungumzia juu ya habari ya tutakavyowafanyisha patano la ndoa kijadi, wakaambia oh, huyu mbona muda wote tunamuua huyu? Huyu anatafutwa, huyu ameshatengenezewa mabango kabisa anatafutwa. Mpaka akawa anatetemeka, anaambiwa akasema ese. Akaja hapa akatuambia, nikamwambia oh, hawawezi. Yaani kabla wazee hawajasema sasa mfalme tunaomba ukapumzike, hiyo siku haitawezekana. Hata wakaja na bunduki watarudi nazo. Watarudi nazo. Kwa nini? Kwa sababu ninachokifanya si kwa maslahi yangu, ni kwa maslahi ya jamii. Yaani unavyoona inafika hatua leo mpaka watoto wadogo wanasema chanjo mbaya, hawajui nani alisema. Unafikiri wanajua? Hawajui.
Nimefanya vipindi vigumu, nimeingia kwenye media mbalimbali wakati corona ndo inaanza. Wakati huyu ananirekodi mpaka ananiambia, ndugu, ai sasa mwanangu, da hivi hii tuipandishe? Naambia kwani tumefanya kipindi cha nini? Huyu hapa. Kipindi cha corona tumefanya vita si ndogo. Mpaka nawaambia jamani, corona mnajua itakuja. Dunia nzima watapata. Mimi mkataba naujua. Na watakufa watu wengi. Ila Afrika msiogope. Janga hili likifika tutasimama na tutawasaidia. Serikali ikituhitaji, tuko tayari kufanya kazi. Huyu akaniambia, mwanangu, hii turushe hii. Nikamwambia ndugu, tumeifanya nini? Mwanangu, hivi si wamesema hii corona waliokula popo, nyoka nini, ile DNA ndo wanapata hiyo. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimesoma China, najua ninachokisema, na hii ngoma imetokea China. Rusha. Comment zikaja, sasa daktari, tulikuwa tunakuamini, kuanzia leo tumepata mashaka na wewe kwa sababu walisema corona watapata wale wenye matatizo, waliokula nyama za popo, nyama za nyoka. Sasa sisi huko Afrika hiyo tabia hatuna. Nikamwambia ndugu zangu, niwaambie Tanzania corona itafika na mkizubaa mnaondoka. Ila kama serikali itatuhitaji, tutatoa maelekezo ya jinsi ya kuepukana na ugonjwa huu. Fuatilieni dunia nzima. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo hazikuumia sana na corona. Yaani hata machanjo chanjo si nini, yani ni nchi ambayo haikuumia. Yaani unajua inafika hatua unazungumza jambo, halafu hilo jambo linawagusa wenye mamlaka, wenye tunasema wenye nia njema, wanaamua kulizungumza. Na tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais marehemu kipindi hicho alikuwa makini sana na posti zangu. Na ndio maana kama mlikuwa makini, taarifa zote zilizokuwa zinatolewa na wizara zilikuwa zinazungumzia vitunguu saumu, tangawizi, limao, piga nyungu nini. Hayo tulisema sisi. Haya hayakutoka Wizara ya Afya, tulisema sisi. Na rais anawashauri watu, jamani, jitahidini kurudi kwenye asili. Alikuwa anayatoa wapi? Kuna watu tulikuwa tunazungumza, tumejitoa maisha yetu kwa ajili ya Watanzania. Tunazungumza engineering, yani live hivi tunazungumza, lakini sasa watu wakaona huyu jamaa au jamaa da se watakuja kumfanyia vibaya. Mimi nishawaambia, bahati nzuri mbaya, unajua kwenye maisha kuna watu wanafahamu mambo mengi sana, ila hawayasemi kwa sababu wanahofia wasipoteze maisha yao. Mimi ni tofauti. Mimi ni tofauti. Katika vitu ambavyo ilibidi visitishe uhai wangu, mimi nishawaambia, ilikuwa kuna vijana tulikuwa tunazungumza nao. Mimi nilitamaniwa wakati hata sijaanza kujiajiri. Nilitamaniwa aidha niuliwe au niajiriwe na wao wenyewe. Nilitamaniwa. Mpaka inafika hatua wanaingia mkataba, wazungu wamekuja wamefikia hoteli ya Sheraton, sasa hivi mnaita Serena. Wanatuita, wameweka mabomu kwenye gari. Inafika hatua mpaka mtu ananiuliza, ni Tanzania? Nikamwambia, oh, ndugu yangu, haya maisha msione watu wanaishi. Watu wanapita kwenye vikwazo vingi. Imefika hatua mpaka ofisi zangu zote zikafutwa kabisa. Mpaka nikapewa kesi ya uhaini Tanzania hapa hapa. Alafu leo mnaniambia nisizungumze, sasa mimi nimebakisha nini? Nimebaki na lipi? Mimi nimekuja kwa dhumuni la kuzungumza. Ila kama ninachokizungumzia sio ukweli, niadhibuni. Ila kama ni ukweli, tafakarini mkizingatie. Kwa sababu mwisho wa siku mnaweza haya maneno msiyasikie popote. Si kwamba watu hawayajui. Alikuwa ni nani? Kuna mtu alinipigia simu. No, ni kijana wetu yule ambaye alizungumzia juu ya habari ya vitabu vya utumwa, akavirusha kwenye group kama mlifuatilia. Naitwa Jose, ni mwanajadi wetu, sasa hivi yuko safarini. Aliniambia, bana, da mfalme, nimefika huku kijijini. I say jadi sasa hivi watu wameanza kuielewa. Yaani watu wameanza kuelewa jadi. Yaani nafika hatua mpaka kuna mwalimu mmoja mkuu wa shule fulani huko aliko Kahama, anasema kwamba yani yeye mpaka alisema hivi, anatamani aache kazi akaishi maisha ya peke yake kijijini, kwa sababu amegundua tunaishi uongo usio wa kawaida. Waliyasikia wapi? Leo watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu, kwa sababu tulishasema hakuna mtumishi wa nani?
Wa Mungu wa jamii.
Sisi ni watumishi wa nani? Wa jamii. Wanasema kwamba Mungu hayuko yani wanasikia tunazungumza juu ya habari ya kiumbe mbingu, wanapata concept, wanajua kabisa ila Anachokisema inaweza kuwa ni sahihi, kwa sababu ukiwaambia watu Mungu yuko mbinguni na mbingu ni kiumbe, siku akitugeuka hatuna la kusema. Unaona watumishi wanaibuka wanasema hey, haleluya, wanasema hey, amina. Sasa Mungu hayuko mbinguni. Hii hayuko mbinguni. Hey, yuko aliko, kwa sababu mbingu aliumba yeye, kabla hajaumba alikuwa wapi? Watu wameanza kurudi nyuma. Wanajiuliza, huyu hili jambo katoa wapi? Kumbe kalitoa kwetu. Kalitoa kwetu, ila amelitafakari kwa akili timamu, amegundua ni sahihi. Amegundua ni sahihi. Lakini usahihi wake kuna mengi magumu walishawaahidi watu wataenda kule. Sasa wataenda wapi sasa? Wanapomuuliza sasa, kama mmesema Mungu hayuko mbinguni na mlituahidi tutaenda mbinguni, tutakaa naye kabisa moja kwa moja tunamuona hivi, imekaaje? Akaambia wala sio hivyo. Ile ni mambo ya rohoni. Ni mambo ya nini? Ya rohoni. Masuala ya kwenda mkae na Mungu hivi mnaonana kabisa na yani Mungu yani huko duniani, yani sisi wanawake tulionewa. Hayapo. Hayapo. Yani hiyo siku msiitegemee. Maana kuna watu kabisa wanajinyima, mpaka kuna wengine ni nani warokole wameshapigwa na vidonda vya tumbo, yani ukimpuliza anaweza kaanguka. Akili yake inamtuma na kusanya mambo akamwambie Mungu siku moja akikutana kule. Hiyo siku haipo. Hiyo siku haipo. Sasa wengine wanajiuliza, sasa kama siku tukienda kwa Mungu hawajawahi, sijui kama wengine wanajiuliza hivi tutapata nafasi ya kuwa tunazungumza naye kabisa kumueleza yaliyotupata duniani, au yatakuwa tu yani kuna jinsi ambavyo pazia litapita afu yote tuyasahau tuanze upya, au ni kitu gani? Unajua ukianza kujiuliza hivyo ndio utagundua hayo masuala ya kwenda mbinguni hayamo. Kwamba hivi tutapata kabisa nafasi unazungumza kabisa na Mungu. Sio Yesu, Yesu yenyewe tulishawaambia hayupo. Mungu kabisa naambia yani Mungu mimi kule yani mpaka wazazi wangu walikuwa wananitenga baba. Hivi hiyo siku ipo au ni nini? Maana hata taarifa inayotoa hayo mambo ni taarifa ya vitabu viwili tu, vitabu vitatu. Kiyahudi, Kiislamu na Kikristo. Ndio vinavyoelezea hayo. Kwamba jamani ipo siku tunaenda, tunakaa naye kabisa hivi na msosi tunakula. Mungu anakula. Jamani, na msosi kabisa tunapata pamoja. Tena asali na maziwa. Unajua kuna watu wengine wana dini lakini hawafuatilii yanayowahusu. Yaani wao wanaenda tu kwa sababu walikuta wazazi wanaenda na wao wanaenda. Wakiomba na kuimba nyimbo wakafurahi, wakirudi basi ndio maisha, lakini hawafuatilii, hawahoji kwamba haya mambo mwisho wa haya ni lini na maana ya haya ni nini. Ndio maana unakuta wakati mwingine ndugu zangu, napowaeleza haya mambo ni jadi. Jadi ni kujielewa. Jadi ni kujitahidi kuyafahamu yanayotuhusu ili tuyaishi. Yana faida katika kuishi kwetu. Wakati mwingine watu wanaweza kaanza kuona hawa watu bana wana baraka bana, da wana bahati. Yani da ise, yani wale wana nguvu za asili, yani da. Nashukuru kuna video ilivuma jana juzi, yani wiki hii, ikielezea mzee mmoja akijiita mchawi. Wangapi mlimsikia? Wangapi ushaipata? Wangapi mliipata? Anasema kabisa mimi ni mchawi, lakini sasa bahati mbaya ni hii lugha imemshinda kutumia. Maana uchawi na urozi ni vitu viwili tofauti. Tunatangaza hili jambo kwa shida sana, kwa sababu natangaza jambo katikati ya watu ambao hili jambo ni sumu kwao, ila tunalitangaza na linapenya kwa wenye akili wanasikia. Ilibidi azungumze yeye ni mrozi, kwa sababu urozi ni taaluma. Yeye anakuambia mimi ni mchawi kabisa. Yeye ameamua kujitoa, yaani amejitoa kabisa sasa ni mimi kabisa ni mchawi kabisa. Ukifuatilia yuko halali. Sasa kama hiyo nguvu anayo, mnataka asiseme kwa nini? Mnataka asiseme kwa sababu gani? Hiyo nguvu anayo. Na ndio maana afika hatua anasema da, yani watu wana bahati bwana, da. Yani yule dogo ni kijana mdogo sana lakini da ana nguvu sio ya kawaida. Yani ana nguvu sio ya kawaida. Alafu nafuatilia da, sasa watu kumbe ndugu yangu pana mazingira watu wamepita ambao ni magumu. Yaani pana mazingira mengine unakuta yalikuwa ni kufa na kupona. Unapona, unapanda hatua. Unapona, unapanda hatua. Wakati mwingine nafika hatua unapata mambo yanakukatisha tamaa, lakini unapambana, unapambana, unaomba kabisa ya Mungu yanatenda, unafikia hatua. Ndio inafika hatua hata woga hatuna. Unakuwa na woga wa nini wakati una nguvu? Woga unatoa wapi? Kwanza woga ni ugonjwa. Nilishawaambia. Wakati mwingine kuna magonjwa wengine tulisema jamani, pimeni pimeni, ila mnachokitafuta mtafanyaje?
Utakipata.
Na mkikipata hapo ndipo sasa utajipima ujue, je, hili jambo nililoambiwa lina uwezo wa kuendana na uwezo wangu wa kufikiri? Kama haliendani, maana yake wewe umeisha. Sema pima. Na wamekwambia. Yaani pale pale ubongo unaanza kuferi, unaferi, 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 baadaye unajikuta kama siko vile nilivyokuwa. Kwa sababu kumbukeni hivi, wakati nikifuatilia taarifa za maambukizi ya virusi vya ukimwi, nilibaini siri moja ngumu sana, halafu mbaya sana. Unajua Afrika hatuna vipimo vilivyo na uhalisia kabisa wa virusi vya ukimwi. Labda niwaeleze hivyo. Na ninavyoeleza hivyo, ninajua wengine wanasema, dokta, wewe umesema ni msomi wa chuo kikuu, mbona unaongea vitu ambavyo unapotosha jamii kabisa? Ndugu zangu, mimi nina ushahidi. Bahati nzuri mimi maktaba nani maabara ambazo nimetumia ni za kimataifa. Waliopima ukimwi mwaka 1985 wakati ndo unaanzaanza na mwaka wa 2000 na kipimo cha leo ni tofauti. Ni kweli au sio kweli? Zamani hicho kipimo mzee ilikuwa ni mashine kabisa mwanangu, kama unaweka damu kwenye gari. Yaani gari zima ndo likipimo, linatikisa damu baadaye ndo hilo sasa hivi hilo likipimo lipo. Ndio hivyo tunatumiaga sisi ambao tunapambana na virusi kuvitibu viishe. Tunapambana na hicho kipimo kinaitwa viral load. Hicho kipimo ndio kilikuwa kinapima ukimwi. Sasa hivi tu unaweka tu hivi wanakuambia tumekupima. Ukipata bahati mbaya katika damu yako ukawa na specials fulani fulani wakaonesha unao. Na ukishaambiwa tu unao, maana yako unao. Na ukishakuwa unao, unaanza dawa, unaanza kudhoofu viungo, maini, figo, baadaye unaanza kujikuta unakonda kabisa. Unaondoka. Kumbe umesingiziwa. Juzi nikiwa ninapokea ripoti kutoka Ujerumani, tulibaini kwamba kuna baadhi ya watu wanapima virusi hapa. Wanaenda Ujerumani wanapima hawana. Kwa nini? Mkataba wa Ujerumani na hapa ni tofauti. Na ndio maana wakati mwingine yani siku mimi wakiniambia bado na virusi wala hata sitashangaa. Na wala hata sita panic. Na wala sitashangaa. Kwa nini? Sasa kama mkinipima hapa nikienda Ujerumani sina. Nataka mniue bure. Mnataka mniulie nini? Siku nikienda Ujerumani kaone ngoma imesoma ndo nakuwa kumbe ni kweli. Kumbe nimepigwa. Kwa hiyo katika kuishi vita ilitengenezwa kwa matabaka. Na ndio maana mkataba wa Kongo, mkataba wa Tanzania, mkataba wa Kenya, mkataba wa South Africa, mkataba wa Ufilipino, mkataba wa Marekani, ni mikataba tofauti tofauti kulingana na jamii wanazoishi. Si kama naeleweka? Kwa sababu mikataba ni tofauti, kuweni makini. Na ndio yale yale ninayosema uhuru wetu uko wapi? Yaani kuna wengine wamehamasishwa, wamelipa hela nyingi sana kwenye media. Pimeni mjue afya zenu, mwanze dawa mapema. Nipime siumwi. Pimeni kabisa, pimeni mjue mapema afya zenu jamani, pimeni, pimeni mwanze dawa mapema. Mnaenda unapima. Mnaenda mko watu 120 wanaambiwa tayari. Hao tayari maisha yamebadilika. Mlienda wote maisha ni sawa, lakini wakishaambiwa tu maisha yamebadilika. Kuanzia siku hiyo hata utafutaji unapungua. Sana najua muda wote anaondoka. Hata akipata kahera anakula, wanasema ponda mali kufa kwaja. Sasa ameshaniambia ni mwathirika na nahangaika nini? Kumbe maskini ni vitu vya kawaida mno. Haya magonjwa sio mapya. Ndugu zangu, haya maneno ninayowaambia kuna mahali hamtayasikia. Mnaweza msiyasikie tena. Haya magonjwa sio mapya. Haya magonjwa wazee wetu waliugua. Wakati ukengeufu ulipoanza, haya magonjwa waliyapata. Na waliyapata baada ya kuingiliana na viumbe vingine kimwili. Watu wakaanza kutembea na viumbe mbwa, wakaanza kutembea na viumbe sokwe. Wakati mwingine ile contact ya damu zao zikaanza kuingiliana, zilitengeneza baadhi ya bakteria ambao walileta magonjwa ya hatari. Tena zaidi hata ukimwi unaoona leo. Hata ukimwi mbona cha mtoto tu, lakini walikuwa wanapambana nao, unaisha. Ugonjwa unaisha. Kwani niwaulize kitu ndugu zangu? Hivi kwa mfano ikitokea leo hao wanaohusika, yani ninavyosema wanaohusika nadhani mnanielewa mambo ya afya duniani, wakasema he, ndugu zangu, mnajua ni nini UTI haiponi na inaua, tena inaua vibaya kwa sababu inakamata figo, Mnajua tunaweza tusibaki na wanawake. Hivi mnafahamu hilo jambo? Hako ka ugonjwa kanakuja tu. Mimi mtanikumbusha siku moja. Ninapozungumza hivi wanawake wananielewa. Wanawake, mimi ni dokta na ninahudumia watu kila siku. Wanawake na UTI, ninafahamu ninachokisema kwa sababu mimi ni dokta, nakutana na watu kila siku. Sio labda kuna siku wanapumzika. Hata nikipumzika hizi simu hawaniachagi. Wananipigia tu, dokta, mimi nina UTI, nimeshatumia dawa 1 2 3 mpaka nimechoma za mishipa na nini na nini. Dalili zinatofautiana. Mwingine atakwambia nawashwa, mwingine atakwambia huwa ninakuwa najisikia hivi, mwingine hata ninapokuwa na mwenzangu naumia kabisa, mwingine anatoka na uchafu kabisa, maziwa ya mtindi si nini. Vitu vingi kiasi ya kwamba wanatumia dawa inakaa miezi, yani nimekupenda sana, miezi inarudi UTI. Ni sawa na malaria tu. Maana huwa juzi kati niliwatolea taarifa nikaambia, jamani, magonjwa mengine watueleze tu na yenyewe hayaponi ili kabisa yote tuzoee kama tulivyozoea ukimwi. Kwamba jamani, hata hiyo malaria yenyewe haiponi, hata UTI hiyo haiponi, kwa sababu watu tuliowapatia dawa za malaria wanapataga tena. Watu tuliowapatia dawa za UTI huwa wanapata tena. Sasa kama yanapona hayo magonjwa yametoka wapi? Sasa mwingine atakwambia sasa haya magonjwa yanajitokeza kwa sababu ya maambukizi mapya. Kwani ukimwi wenyewe si hivyo hivyo? Ukimwi ni hivyo hivyo, unapiga dawa halafu yale maambukizi yote bado unaendelea nayo, unaponaje? Na ndio maana hata wanakuambia utapona tu, unatumia tu kufubaza tu virusi, maana utapona. Lakini kumbe kuna mazingira unapokaa chini yetu, tuna uwezo wa kusimama na wewe, virusi kwako vikawa historia. Japo pia tunatumia virusi kwa sababu ulizoezwa hivyo, lakini HIV and AIDS is not a virus, sio kirusi. Na ninaposema sio kirusi, sio rahisi ninyi kunielewa kwa sababu nyinyi sio wataalamu wa sayansi, lakini wachache wananielewa. Na ninaposema sio kirusi, maana ni nini? Maana ni kwamba unajua wakati mwingine unapokuwa kwenye vita, hasa mnaofuatilia fuatilia taarifa za vita, huwa kuna propaganda ya vita. Si kama naeleweka? Propaganda ya vita. Wanakuambia yani ukipata virusi vinaenda vinashambulia kinga ya mwili, ukishashambulia kinga ya mwili unadhoofu. Kwa hiyo ukishaupata unawaza kile walichosema.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget, yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.